أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقا في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين، اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك، برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. أيها السادة المشاهدون، تقبل الله منا ومنكم الصيام والقيام، ووفقنا الله سبحانه وتعالى للصيام والقيام وسائر الأعمال. ونسأله سبحانه وتعالى ونتوسل إليه بأسمائه الحسنى وصفاته العليا وبجاه حبيبنا وحبيبنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم أن يفرج عن إخواننا في غزة العزة، وأن ينصرهم بنصره ويحفظهم بحفظه ويكرمهم بكرمه. اللهم نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا وبجاه حبيبك المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم أن تنصر إخواننا في غزة العزة وأن تحفظهم. اللهم انصر جميع المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم انصر جميع المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم انصر جميع المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi الطيبين الطاهرين. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, baada ya kumhimidi Alhaqu jalla wa ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, namuomba subhanahu wa ta'ala atukubalie somo zetu na ibada zetu mbalimbali. Namuomba vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kuweza kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, leo tukiwa katika somo ya kwanza, na atuwafikishe kusimama katika mausiku yake, kuyahuisha mausiku yake kwa qiyam na qira'atul Quran na sairi ya ibada ambazo kwamba yuwaziridhia Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile tusiwasahau ndugu zetu wa Palestine, ndugu zetu Gaza, kutokamana na shida ambayo kwamba wako nayo na taabu ambayo kwamba wako nayo. Tusiwasahau katika ibada zetu, katika dua zetu, tusiwasahau kuombea kwa Mola subhanahu wa ta'ala awanusuru, awape faraja ya karibu kabisa, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema mtu ambaye kwamba hashughuliki wala hayamtilii umuhimu, yani hayampi umuhimu mambo ya Waislamu, basi huyo si katika Waislamu. Yatakikana mtu Muislamu mwenzako akiwa yuaishi shida, basi ile shida na we uishi. Ikiwa ni taabu imempata, basi na ile taabu uhisi kana kwamba uko nayo wewe, si ndio? Kama riwaya zinavyoeleza, mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahri wal humma. Mfano wa waumini katika kupendana kwao, katika kuoneana huruma, ni mfano mwili mmoja. Mwili mmoja, pindi kiungo kimoja tu kikishtakia shida fulani au taabu fulani kinaumwa, basi mwili uliobaki hauwezi kulala ukasema la, kinachoumwa ni kiungo fulani, bali viungo vyote hukiitikia kile kiungo kwa kukesha na homa. Mwili wote utasikia unauma, inawezekana kidole tu ambacho kwamba kinakuuma. Na wallah, lao tungeishi katika hisia hizi ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizotuwekea, lao tungeishi katika msingi wa riwaya kama hii, wallahi hakuna Muislamu ambaye kwamba angelala njaa, hakuna Muislamu ambaye kwamba angekosa iftar, hakuna Muislamu ambaye kwamba angekosa fizi ya kuendelea kusoma skuli.
madrasa wama ila dhalik. Hakuna Muislamu leo angalikuwa yuwakaa yuwalia kutokamana na shida na taabu ya dhiki za vita na mfano wake, kwa sababu lau dola za Kiislamu zitaungana, shekhe, nini Israeli shekhe? Kitu kidogo sana. Wewe sawiri tu jeshi la Hamas ambalo kwamba yani ni jeshi la watu wana migambo, si kwamba ni jeshi la serikali ama ni wanamigambo tu ambao kwamba waliojitolea kuinusuru nchi yao, waliojitolea kwa ajili ya kupigana na watu ambao kwamba wenye kuwadhulumu. Sawiri sasa ni miezi mingapi mpaka sasa hivi? Jeshi kubwa ambalo kwamba watu washaaminisha kwamba ni aljeishu alladhi la yuqhar, mpaka leo bado linakipata. Angalia walivyozidiwa miezi yote hii, bado hawajaweza kufanikisha lolote. Sasa sawiri lao zingelikuwa ni nchi, lao si zingelikuwa ni nchi, labda ingeingia hata nchi moja tu katika nchi zetu au nchi mbili, ingelikuwaje? Lakini watu tumetoka katika misingi hii ambayo kwamba ametuwekea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumetoka katika hizi hisia ambazo kwamba Mtume ametuwekea tuziishi, baada ya kuziacha ndio hali hii ambayo kwamba tulofikia. Watoto wanauliwa, wanawake wanauliwa, wanaume wanauliwa, wanateswa, wanafanyiwa madhila mbali mbali, amama mar'a wa masma'in, amama mar'a wa masma'i alalam, mbele ya mashikio na macho ulimwengu. Watu wanauawa, watu wanaona hivi, watu wanateswa, watu wanaona hivi, lakini hakuna yoyote ambayo kwamba yuwa taharak. Kwa sasa usishangae kwamba huyu hapa yuwalala asubuhi hawezi kuamka kutokamana na kuvimbirwa kwa kushiba, lakini yule pale maskini Mungu alala hawezi kuamka kutokamana na nini? Na njaa iliyomshika. Huyu hapa yuwala chakula mpaka yuwamwaga, lakini yule hapa haisi hata kipande cha mkate hata kipata wapi? Alhasil, tusisahau kuishi katika hizo shuur, na hili ni suala ambalo kwamba ni muhimu sana katika lilasafi shadid. Zilisomwa kunuti hapa siku mbili tatu zinkatika. Jamaa, vita vimeisha, dhiki imeondoka ndugu zetu Waislamu. Yani mambo ya ajabu Sheikh. Ibadullahi auliyauhu almujahidun, bado hawajachoka kupigana, nyinyi huku mmechoka kusoma kunuti, kunuti tu. Asa je, ungeambiwa ushike SMG ukapambane nao wale, ungeweza? Ungeambiwa ushike AK47 uende ukapambana nao, ungeweza? Mambo ya kushangaza na ni mambo ya kufikirisha. Hakuna msikiti sasa hivi unasikia inasoma kunuti hapa, wala usikii msikiti watu wanaongea baada ya swala, jamaa ndugu zetu tuombee wa Gaza, au hata katika dua tu zile baada ya swala husikii kabisa. Yote haya yankwisha. Yameanza wapi kuisha? Na bado huko mambo na dhiki zaendelea kuwapata Waislamu. Kwa hivyo mambo lazima tuyafikirie, lazima tuishi nayo katika hisia zetu, katika ibada zetu, katika misikiti yetu, katika majamii yetu, sehemu zote za mikusanyiko. Kabla ya kufanya kitu, lazima kwanza tuwafikirie ndugu zetu wa Gaza, lazima tuwafikirie ndugu zetu wa Palestine. Kitu kinachoendelea Gaza ni vita baina alhaqi walbatil. Hakuna kitu kingine kama mnavyoaminishwa na vyombo vya habari vya upotoshaji, leo ni siasa ni kadha. La, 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 ni vita baina alhaqi walbatil. Angalia shekhe, ilivyokuwa vita ya Urusi na nchi gani, Ukraine sio kitu gani. Angalia ulimwengu ulivyokuwa umesimama. Ulimwengu wote ulikuwa umesimamia kucha shekhe, kuna kulala kabisa, si nchi za Kiislamu wala za kimagharibi. Lakini sasa hivi Gaza, mambo ambayo kwamba yaliyofanyika kule huwezi kufanisha na yaliyofanyika katika vita vya Ukraine. Lakini mbona watu wanalala? Mbona watu hawataharak? Mbona watu vyakula hakuna, misaada ya kibinadamu hakuna, dawa hakuna, kadha hakuna. Yani nyinyi wote mumeshindwa kupeleka msaada pale. Yani mambo ya kushangaza. Uko wapi umoja wa kimataifa? Yako wapi mashirika ya haki za kibinadamu? Au haki za binadamu mnaotetea hao ni wapi? Au binadamu waliokusudia hapo ni wa kimagharibi peke yake?
Ikiwa binadamu Muislamu wama ila dhalika, huyu hahusiki, ama sivyo? Ama mwataka haki za binadamu zivunjwe namna gani ndio mutaharak? Yani mwataka ifikie stage gani ya uvunjaji wa haki za binadamu ndio nyinyi mtikisike, ndio nyinyi muonyeshe uwezo wenu na makucha yenu? Mwataka namna gani nyinyi? Mambo ya propaganda tuna urongo ma ila dhalika. Saki kuendelea huko tukachukua muda mrefu na itakuwa sio makusudi yetu. Kwa hivyo huu ni mukaddima muhimu ambao kwamba nimependa kuutoa. Taban leo itakuwa ndio mwanzo wa kusoma kitabu cha Matnul Aqidatu wa Tauhid. Ni matni ambayo kwamba kama nilivyoeleza katika i'lan, ni matni ambayo kwamba kama mwenyewe utakavyoiona imeeleza masaili yote biadillatiha, kwa dalili zake. Kila kitu kimeelezwa kwa dalili yake, na kila kitu kimeelezwa kwa ushahidi wake. Yaqulu almuallifu hafidhahu Allahu ta'ala nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin, wa radiyallahu ta'ala an sahabati al-barrati al-muttaqin wa ala man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Asema bismillahir rahmanir rahim. Naanza kusoma kitabu hiki kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurahamu. Tutaki kuingia, je, bao hii ni bao ya nini? Bao ya isti'ana, ni bao ya kadha? Itakuwa mambo marefu haya. Alhamdulillah, kila jinsi ya sifa njema ni miliki yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, Rabbil Alamin, mlezi wa viumbe wote. Salatu wassalam na rehma na amani ala sayyidina Muhammadin, zishuke juu ya bwana wetu Muhammad, wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin, zishuke juu ya jamaa zake ambao kwamba wazuri, ambao kwamba walio tahara. Na hii ndio salatu ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambao kwamba iko kamili. Yani ukimswalia mtume inabidi useme Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Usiishie tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Na wengine useme Allahumma salli ala Muhammad. La, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Ama ukimaliza wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin, hiyo inakuwa ni afdal. Ama Allahumma salli ala Muhammadin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin peke yake, hiyo haifai wala haijuzu. Wa radhiyallahu ta'ala, Mwenyezi Mungu awaridhie, an sahabati albararati almuttaqin, awaridhie masahaba wake wale ambao kwamba ni wema wacha Mungu, awaridhie masahaba ambao kwamba ni wema wacha Mungu. Wa ala man tabi'ahu, na pia tunamwomba Mwenyezi Mungu awaridhie wale ambao kwamba walimfuata yeye mtume biihsanin, kwa wema, ila yaumiddin, mpaka siku ya malipo. Amma ba'du, ama baada iliyotangulia, fahadha matnun mukhtasarun, hii ni matni ambayo kwamba iliyofupishwa, fi tauhidi, katika tauhidi, wal imani na iman, wal aqaidi na aqida. Awalan, kuna vitu lazima tuvieleze katika mukaddima. Mshairi mmoja anasema inna mabadi kulli fannin ashara, alhadd walmawdhu' thumma athamara wa fadluhu wa nisbatun walwadhi'u walismu alistimdadu hukmu shari' masailu walba'dhu bilba'dh iktafa wa man dara aljamia hadha sharafa. Mshairi anasema kwamba hakika maanzilishi, yani misingi ya mwanzo katika kila fani ni 10. Inna mabadi kulli fannin ashara. Alhaddu, kwanza kuna had taarif, walmawdhu' mawdhu' yake, thumma thamara wa fadluhu wa nisbatu walwadhi' walismu alistimdadu hukmu shari. Sasa wacha tushereheshe abiyati hizi kulingana na fani hii ambayo kwamba tunaisoma. Tuelezee baadhi ya mabadi ambayo kwamba ni muhimu.
Mabadi haya ambayo kwamba aloeleza 10, ambayo kwamba yatamweka talibul ilmi na bahith na muthaqaf ala basira. Maana ya beti hizi ni kwamba hakika misingi ya kila fani ni 10. Yani misingi ya kila fani ambayo kwamba mtu atakikana aijue kabla ya kuingia katika ile fani ni 10. Awaluha, msingi wa kwanza alhaddu ni taarifu. Aliposema inna mabadi kulli fannin 10, alhaddu ya kwanza nini? Alhadd. Haddi maana yake ni taarifu yake, definition yake. Asema ay at-ta'rif, taarifu yake. Wa taarifu ilmi tauhidi, na taarifu ya ilmi tauhidi, definition ya ilmu tauhidi ambayo kwamba tunataka tuisome hapa. Nini hiyo ilmu tauhidi? Asema ilmun ni ilmu ambayo kwamba yastati'u man ta'allamahu, aweza mtu mwenye kujisomesha au mtu mwenye kuisoma ilmu kama hiyo, an yuthbita bihi al-aqaida ad-diniya, aweza kupitia ilmu hiyo athibitishe itikadi za dini, bil adillati al-yaqiniyati al-qat'iyya, kupitia dalili za kiyaqini kabisa, sio dalili zenye mashaka, al-qat'iyya za kukata, yani sio dalili ambazo kama ni dhania, min alkitabi wa sunna, ambazo kwamba zatoka katika kitabu na zatoka katika sunna, wal ijma' na ijma', wal aqli na akili. Yani hapo aheleza kwamba usulul adilla, misingi ya dalili ambayo kwamba yafaa tuitegemee katika kutoa dalili za tauhidi ni minne: ni kitabu Qur'ani, ni sunna, ni ijma. Na ijma iliyokusudiwa hapo si ijma, sio makubaliano ya wanazuoni kuleta hukumu mpya au kuleta kitu kipya. Kuna tofauti baina ya ijma'i ya kiusuli na ijma'u ya ilmi al-kalam. Kuna tofauti baina ya ijma'i ya kiusuli na ijma'i ya ilmu al-kalam. Ijma'i ya kiusuli ni ulamai wa zama fulani wakongamane, wakubaliane juu ya hukumu ya kitu ambacho kwamba hakikuwako huko mwanzo wala hakina dalili katika Qur'ani wala sunna. Sasa ulamai wa asri wa zama hiyo wakae wakidurusu kila kitu kutokamana na misingi walioipata katika Qur'ani na sunna wama ila dhalika, kisha wakitolea hukumu kitu kama kile, na hukumu kama ile ambayo kwamba itatolewa itafaa Waislamu wote waifuate. Na ijma'i, makubaliano ya ulama, ni ulama yote wa madhahibu yote, jami'ul firaq, sunnatan wa shi'atan wa ibadhiya wama ila dhalika, kama vitabu vya usuli vinavyoeleza. Lakini ijma' ya ilmu al-kalam ni al-ijma'u fi tahdidi ma'na an-nass, ni ulamai kukubaliana kueleza kwamba dalili hii, aya hii maana yake ni hii, tumekubaliana maana yake ni hii. Ni al-ijma'u fi tahdidi maana an-nass, sio ijma' katika kuleta kitu ambacho kama ni kipya. Hii ni tambihi muhimu. Asli ya nne ni aqli, akili. Na tabani hizi zote tutazieleza katika, zina faslu yake muhimu kabisa kipekee katika matni, lakini haya nimependa kugusia tu. Kuna baadhi ya watu wanadhania kwamba akili haifai kuwa ni katika dalili za kisheria, hasa katika tauhidi. Na kuna watu bado wana akili ya kwamba kuifanya akili ni katika dalili za kitauhidi ama za kuthibitisha masaili ya aqida. Hii ni sampuli katika sampuli ya mtu kuwa katika Mu'tazila, na hii ni kosa kubwa. Hili ni kosa kubwa na ni maneno ambayo kwamba hayana thamani wala hayana kima chochote. Kwa sababu gani? Lianna al-aqla asasu taklif, kwa sababu akili ndio msingi wa mtu kukalifishwa na sheria. Yaani mtu ili ukalifishwe na sheria, mtu ili mambo ya kisheria ya kupase ni lazima ukuwe na akili sawa sawa. Ama mtu akiwa na hana akili, yurfau anhu alqalam, huyo hazingatiwi. Sasa kitu kama hiki ambacho kwamba chamfanya mtu awe mukallaf, vipi kisizingatiwe ni katika dalili za kisheria? Mtu aslan ataweza vipi kuelewa Qur'ani na Sunna Kama hana akili. Tuko vizuri sana. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim ameeleza katika aya na katika dalili nyingi sana uwajibu wa kutumia akili. Utasikia Mola Subhanahu wa Ta'ala yasema, inna sharra dawabi inda Allahi summul bukmu alladhina la yaqilun, katika Surat Al-Anfal 22. Kwa hivyo kiujumla Qur'ani nzima ukisoma, na hili tobani ni jambo ambalo kwamba lahitaji muhadhara mzima, utaona Qur'ani yatilie sana umuhimu watu kutumia akili na yakataza na yakemea vibaya sana watu kupuuza suala la nini? La akili. Aslan mambo ya ghaib ambayo kwamba akili haiwezi kuyafahamu, mtu hawezi kuyaamini, lazima afanye nini? Lazima atumie akili. Tuko vizuri sana. Mtu hawezi kuwa na tauhidi na tanzihi, kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na viumbe wake, lazima atumie nini? Lazima atumie akili. Aslan ukisoma katika mabahith ya kuthibitisha wujudullah, dalili za kumthibitisha uwepo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, dalili zake ni akili, sio Qur'ani wala sio Sunna. Yani huyu hapa ni mulhid, hakubali kabisa uwepo wa Mungu wala hakubali dini yote. Vipi wewe utamkinaisha kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yupo? Huwezi kutumia Qur'ani kwa sababu haiamini. Huwezi kutumia hadithi kwa sababu haziamini, haamini kabisa uwepo wa Mtume, atakubali hadithi? Utatumia nini? Utatumia akili. Utatumia akili. Hata Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa yuamlingania binadamu kumjua yeye, alisemaje? Afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat. Yani hizi zote ni dalili za kuwepo Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo kwamba lazima awe nayo binadamu. Kwa hivyo taarifu ya tauhidi ni ilmun yastati'u man ta'allamahu an yuthbita bihi al-aqaid ad-diniyya bil adillati al-yaqiniyyati al-qat'iyya min al-kitabi was-sunnati wal-ijma'i wal-aqli wa an yulzimaha li ghairihi, na amlazimishe mtu mwingine asiyekuwa yeye. Ai, ilzamu iliyokusudia hapo, ushaona, an yuqni'a biha ghairahu, yani dalili ambazo kwamba mtu akishazijua ana uwezo kumkinaisha mtu asiyekuwa yeye, bidafi'i shubahi lati yuriduha, kwa kuzipangua zile shubha ambazo kwamba yule mtu mwingine anazileta, kwa kuzipangua propaganda ambazo kwamba mtu anazileta mathalan katika kupinga uwepo wa Mwenyezi Mungu au katika kumfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake, wama ila dhalika. Ai wayastati'u an yuqni'a biha ghayrahu bidafi'i shubahi allati yuriduha ayu insanin wa iradu alhujaji walbarahini waladilla alayhi, yani aweza kuzuia zile hujja kisha akamletea burhani na hujja ambazo kwamba zenye kupangua yale mambo ya hovyo anayosema. Hili ni la kwanza. Hii ndio taarifu ya ilmu tauhid. Wal mawdhu ya ilmu tauhid ni nini? Wasema ilmu tauhidi mawdhu'i yake, almawdhu'u, mawdhu yani mawdhu ya ilmu tauhid huwa dhatu Allah ta'ala. Mawdhu' ilmi tauhidi huwa dhatu Allah ta'ala. Mawdhu'i ya ilmu tauhidi, yani ilmu ya tauhidi inadurusu nini? Inadurusu dhati ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika upande gani? Kwa sababu dhati ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuifahamu dhati kama dhati, la, huwezi kuifahamu, kwa sababu dhati ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni almajhulatul mutlaqa. Ilmu tauhidi huwa dhatu, mawdhu ilmi tauhidi huwa dhatu Allah Ta'ala, ni dhati ya Mwenyezi Mungu. Min haythu ma yajibu, kwa upande wa yale ambayo kwamba yanapasa, fi haqihi subhanahu, katika haki yake Mola mtakatifu aliyotakasika, wama yajuzu, na yale mambo yanayofaa, wama yasahilu, na mambo ambayo kwamba ni muhali. Yani ilmu tauhidi ya kufundisha ni kitu gani ambacho kwamba waweza kukinasibisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Ni mambo gani ambayo kwamba yapasa katika haki ya dhati ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Ni mambo gani ambayo kwamba yajuzu, yani yafaa tu, na ni mambo gani ambayo kwamba ni mustahili, ambayo kwamba haifai kuinasibisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa dhatu rusuli alayhimus salatu wassalam, na pia ilmu tauhidi na durusu dhati ya mitume, min haythu ma yajibu fi haqqihim wa ma yajuzu wa ma yastahil, yani upande wa mambo ambayo kwamba yanapasa katika haki ya mitume, mambo ambayo kwamba yanajuzu, mambo ambayo kwamba ni mustahil. Wakadhalika, na vile vile min maudhuihi, katika maudhui ya ilmu tauhid, al-umuru sam'iyya, ni mambo ambayo kwamba ya kusikia. Yani umuru sam'iyya ni mambo ambayo kwamba binadamu huwezi kuyaona, hayaonekani, lakini unawajibika kuyaamini kulingana na yale ulioyasikia kutoka katika kitabu na sunna, ndio huita sam'iyat. Wa hiya alghaibiyat, ni mambo ya ghaib ambayo kwamba wewe binadamu huwezi kuyajua, huwezi kuyaona. Kal malaika, kama malaika, wal jinni, na majini, wal hashri, kufufuliwa, kukusanywa, wal janna, pepo, wanari, moto, wa naimi alqabri, naimu alqabri alladhi huwa fil barzakh haqiqatan, naim za qabri ambazo kwamba ni zinakuwa katika hayat barzakhia, katika uhai wa barzakh. Uhai wa barzakh ni uhai baada ya kufa. Wakanafi kauni almalaika alayhim salam, na kama kukanusha kuwa malaika inathan, kuwa ni wanawake, wa ghair dhalika, na mengine sio kwa hayo, mimma sayamuru insha Allah taala, katika mambo ambayo kwamba tutaisoma katika matni. Kwa haya ndio maudhui ilmu tauhid. Suala la tatu, thumma thamara, kisha matunda. Ni yapi matunda ya ilmu tauhid? Wa thamaratu tauhidi, matunda ya ilmu tauhidi, huwa maarifatu llahi taala, ni kumtambua Mola subhanahu wa taala, bil adillati alqat'iyya, kwa dalili za kukata. Yani kumtambua Mola subhanahu wa taala kwa dalili, sio kwa kufuata mikumbo tu. Wa thamaratu tauhidi huwa maarifatu llahi taala bil adillati alqat'iyya wal fawzu bisaadati alabadiyya, na kufuzu kwa kupata utukufu wa milele huko akhera. Suala la nne ni fadla. Amesema wa fadluhu, ubora wa hiyo ilmu. Lazima mtu ajue ubora wa ilmu kabla ya kuisoma. Fadlu tauhidi, fadla ya ilmu tauhidi annahu, ni kwamba hii ilmu ashrafu lulumi, ndio ilmu tukufu zaidi, wa afdaluha, na ndio ilmu ambayo kwamba ni bora zaidi, litaalluqihi bidhati lmaula subhanahu, kwa sababu ya kufungamana kwake na dhati ya Mola subhanahu wa ta'ala. Yani hii ilmu kwa nini imekuwa ni bora zaidi kuliko elimu zote? Kwa sababu ya fungamana na dhati ya Mola subhanahu wa ta'ala. Na kitu siku zote kikifungamana na kitu kikubwa au na kitukufu, kile kitu pia hufanya nini? Hupanda daraja na hacho huwa kitukufu. Tuko vizuri sana. Angalia hata mpambe wa rais tu, hata mpambe wa rais, hata kama akiwa si msomi, lazima anakuwa si mtu wa kawaida, kwa sababu yule mtu yuko karibu na nini? Yuko karibu na rais. Sahabat Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini walipata sharafu kubwa zaidi? Kwa sababu ya kufungamana kwao na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu ya kumwamini kwao, sisi pia tumwamini, kwa sababu ya kumfuata, sisi pia tumfuata. Kwa hivyo wale walipata sharafu kubwa kwa sababu kwanza ya kumwamini, kumfuata, lakini na kusuhubiana kwake, kusuhubiana kwao na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Man ashara al-ashrafa sara musharrafan wa muashiru al-andhali ghairu musharrafin aw ma tara al-jilda al-haqira muqabbalan bithaghari lamma sara jilda al-mushafi. Mshairi anasema man ashara al-ashrafa sara musharrafan, mwenye kuishi na watu watukufu naye atakuwa ni mtu mtukufu. Wa muashiru al-andhali ghairu musharrafin, na mtu ambaye kwamba mwenye kuishi na watu hovyo hovyo, mtu aishi na watu ambao kwamba hawana mbele hawana nyuma, watu washenzi, ghairu musharrafin, mtu huyo si mwenye kutukuzwa wala haheshimiwi na yote, hapati heshima. Tuko sana. Yani hata kule kuishi na watu fulani tu, Wewe sasa hivi yao mathala ukuta umeketi katika kibanda cha watu wacheza kamari, ndo watu unaketi nao, au unaketi katika kibanda cha wavuta bangi, cha walevi, nani atakuheshimu? Wa muashiru landhali ghairu musharrafi. Akutolea mfano asema, aw ma tara aljilda alhaqira, hivi huoni gombo ambalo kwamba ni dhalili kabisa, halina maana yote, muqabbalan bithaghari, lakini lashumiwa kwa midomo ya watu. Mdomo ni kitu kitukufu. Lamma sara jilda almushafi, lilipokuwa ni gombo la msahafu. Yani mathala tuchukulie mfano, hii ni Sahihi Muslim, lakini tuchukulie mfano ni Qur'an au hata hii kitabu. Simuona mtu akisoma yuwa kishumu, mtu akisoma Qur'an anaishumu. Sasa hivi hili gombo lina maana gani? Hili gombo halina maana yote wala halina thamani yote, waweza kutupa tu. Lakini hili gombo kwa vile limefungamana na msahafu, kwa vile limefungamana na Sahihi Muslim, kwa vile limefungamana na kitabu kitukufu, ndio maana yake hili gombo linapata nalo sharafu ya kufanya nini? Sharafu ya kushumiwa. Kwa hivyo hii ilmu imekuwa na daraja kubwa kwa sababu ya kufungamana kwake na dhati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakadha dhati rusuli alayhi salatu wassalam, na vile vile kwa kufungamana kwake na dhati ya mitume alladhina hum, ambao kwamba mitume wao min afdalil khalq, ndio katika bora kabisa ya viumbe. Hata mshairi mmoja akasema, ayuha almughtadi litatluba ilman kullu ilmin duna ilmi lkalami, ewe ambao kwamba mwenye kurauka usubuhi, ewe ambao kwamba ewe talibul ilmi ambao kwamba mwenye kwenda mapema kwa sababu ya kutafuta ilmu, kullu ilmin duna ilmi lkalam, fahamu ya kwamba ilmu yoyote, yani ilmu zote katika umuhimu ziko chini ya ilmu tauhidi, na ilmu tauhidi ndio kubwa zaidi. Kisha akasema tatlubu lfiqha kay tusahiha hukman, wewe yani kama suali ambalo kwamba limeletewa jawabu, wewe unasoma fiqh kwa sababu gani? Kwa sababu gani unasoma fiqh? Kay tusahiha hukman, kwa sababu usahihishe hukmu ya kisheria. Yani wewe unasoma fiqh kwa sababu ujue namna ya kutawadha, namna ya kuswali, si ndio? Namna ya kutoa zaka, namna ya kufanya kile kitu. Thumma aghfalta munzila alahkami, kisha umeghafilika na kumsoma na kumtambua alioteremsha hizi hukumu. Yani akwambia, akuuliza kwamba yani wewe unasoma elimu ya kusahihisha hukumu za kisheria, kisha wewe husomi wala hujishughulishi kusoma ilmu ya kumtambua aliyoziteremsha hizo hukumu na aliyokuamrisha uzitekeleze hizo hukumu, ambaye kwamba ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndio manake Alimamu Al-Ghazali rahmatullahi alayhi akasema, la tasihhu al-ibadatu illa ba'da ma'rifati al-ma'bud. La tasihhu al-ibadatu, ibada haiwezi kusihi illa ba'da ma'rifati al-ma'bud, isipokuwa baada ya kumjua yule ambaye kwamba unayemwabudu. Fa'alam annahu la ilaha illa Allah. Awwal wajibin ala al-insani ma'rifatu al-ilahi bistiqani, kama anavyosema sahibu Zubadi katika alfia yake. Sah? Yani huwezi wewe kufanya ibada hali ya kuwa humtambui unayemwabudu. Lazima umtambue kwamba kwanza. Ndio Alimamu Al-Maqari, Al-Maghribi, Al-Maliki, Al-Ash'ari katika kitabu chake Idhaatu Dujunna akasema, wa ilmu usuli dini mashhuru sharaf. Wa ilmu usuli din, na ilmu ya misingi ya dini, yani ilmu ya tauhidi, mashuhuru sharaf, utukufu wake unafahamika. Wa fadluhu almanthuru ma lahu taraf, na fadhila ya ilmu ya tauhidi, ubora wa ilmu ya tauhidi ambao kwamba uliotawanya, ma lahu taraf, hauna nta, yani hauna mwisho, ni mkubwa sana.
Wa kaifa la, kwa nini isiwe hivyo? Wa huwa almufidu lilwara, na hiyo ilmu ya tauhidi ndio yenye kuwafidisha, ndio yenye kuwafahamisha viumbe. Ilman, yenye kuwafahamisha ilmu ya kumjua, biman anshahum, yule aliyewaumba, wasawara, na akawatia sura. Allahu akbar. Wa ilmu usuli dini mashhuru sharaf wa fadluhu almanthuru ma lahu taraf wa kaifa la huwa wa kaifa la wa huwa almufidu lilwara ilman biman anshahum wa sawara. Abiati nzito kabisa. Kisha akasema fa ilmuhu ala albaraya nhatama, basi ilmu ya tauhidi juu ya viumbe imekuwa ni wajibu kuijua hii ilmu. Wa binnajati, na kuokoka mbele Mwenyezi Mungu, faza man lahu ntama, amefuzu mtu alio jinasibisha na ilmu tauhid. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, hakuna swala itakayokubaliwa wala zaka wala siyamu wala qiyamu wala kadha wala kadha pasina kuwa na ilmu tauhid. Yani wewe swali utakavyofunga, swali funga utakavyofunga, lakini ikiwa itikadi yako ni mbovu, ndugu yangu, wewe unajisumbua tu. Ikiwa unaswali alafu huku unaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu yupo katika sura ya kijana kitoto, ikiwa wewe unaswali huku unaitakidi Mwenyezi Mungu ana mguu, Mwenyezi Mungu ana muundi. Ikiwa wewe unaswali huku unaitakidi kwa Mwenyezi Mungu amekaa juu ya arshi, amekaa juu ya kiumbe chake. Ikiwa huku unaswali huku una maitikadi maovu kama hayo, ndugu yangu, wewe unajisumbua tu. Lazima kwanza usahihishe aqida, lazima itikadi yako iwe sawa. Liannahu, kwa sababu ilmu, kwa ilmu ya tauhidi, yani hii ilmu tauhidi, liannahu binurihi yunqidhu min dhulmati taqlidin fanafuhu dhamin, kwa sababu hii ilmu tauhidi nuru yake ndio ambayo kwamba inawaongoza watu, tuko vizuri sana, kutoka katika viza vya kufuata watu mikumbo. Fanafuhu dhamin, kwa sababu manufaa ya kufuata mikumbo ni ugonjwa tu, hakuna kitu chochote utakachokipata. Idhan wa ilmu usuli dini mashhuru sharaf wa fadluhu almanthur ma lahu taraf wa kaifa la wa huwa almufidu lilwara ilman biman anshahum wa sawara fa ilmuhu ala albaraya nhatama wa binnajati faza man lahu ntama liannahu binurihi yunqidhu min dhulmati taqlidin fanafuhu dhamin. Idhan umuhimu wa ilmu tauhidi ni mkubwa mno, na tutaeleza kadri tutakavyokuwa tukiendelea. Suala la tano akasema wa fadluhu wa nisbatun, nisba yani mafungamano ya ilmu hiyo na ilmu nyingine. Nisbatu hadha alilm, mafungamano ya ilmu hii libaqi alulumi, na baki ya elimu. Yani kuna mafungamano gani baina ya ilmu tauhidi na ilmu zingine? Annahu aslu lulumi jamiiha, ni ya kwamba ilmu hii ya tauhidi ndio asili ya ilmu zote. Fabaqi lulumi, baki ya ilmu, tu'tabaru, zinazingatiwa hizo ilmu zingine, furuahu, zinazingatiwa kuwa ni tagaa zake, ni matawi yake. Wa mimman awdaha dhalika al-Imamu al-Ghazali rahimahullahu ta'ala fi muqaddimati kitabihi al-Mustasfa. Na katika watu walioliweka hilo wazi ni al-Imamu al-Ghazali katika mukaddima ya kitabu chake kizuri kabisa ambacho kwamba kinaitwa Al-Mustasfa, ni katika vitabu muhimu sana vya usulul fiqh. Yani wasoma fiqhi, wasoma sera, wasoma fiqhi, wasoma sera, wasoma kadha. Haya yote unasoma kwa sababu gani? Kwa sababu tayari ushamtambua Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani haya yote yako chini ya ilmu tauhid. Kwa hiyo hayo ndio mafungamano ya ilmu tauhid. Kisha baada yake akasema walwadhi, na mwekaji. Yani lazima talibul ilmi kabla ya kusoma ilmu fulani ujue aliyoweka hilo ilmu. Wadhu ilmi tauhidi haqiqatan huwa Allahu azza wa jalla, aloweka ilmu tauhidi kiuhalisia kabisa ni Mwenyezi Mungu. Liannahu arsala rusula wal anbiyaa min ladun sayyidina Adama hatta sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewatuma mitume kuanzia Sayyiduna Adam mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliwatuma kwa sababu gani? Waje kufundisha tauhidi.
Waqad hajajat al-anbiya'u bihadha al-ilmi sharifi, na hakika mitume walitolea hoja kupitia ilmu hii tukufu. Wajadalat bihi tughata walkafara, na mitume alayhi salamu walijadiliana kupitia ilmu hii, walijadiliana na makafiri na wale matughati kupitia ilmu kama hii, hata afhamatuhum, mpaka mitume wakawashinda. Ka Sayyidina Ibrahima, kama Sayyidina Ibrahim fi munadharatihi linnamrud, katika munadhara wake, katika ule mjadala wake na Namrud. Angalia ule mjadala ulioelezwa katika Al-Quran Al-Karim, na lau sikuhofia kurefusha tungeueleza, lakini ni maarufu katika Al-Quran Al-Karim. Angalia mwisho wake nini? Fabuhita alladhi kafar, fabuhita alladhi kafar. Alitumia kitu gani pale Sayyidina Ibrahim kujadiliana na Namrud? Ni ilmu tauhid. Wa Sayyidina Musa fi munadharatihi li Firaun, na Nabii Musa katika majadiliano yake na Firaun, si ndio? Wa min dhalika qawlu Allahi ta'ala li Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika hayo, yani katika mambo ambayo kwamba yenye kufidisha kwamba mijadala pia yafaa, ni neno lake Mola Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mtume, wajadiluhum billati hiya ahsan, najadiliana nao kwa namna ambayo kwamba ni nzuri. Yani hapo Mola Subhanahu wa Ta'ala amwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ajadiliane na makafiri na mushirikina kwa namna ambayo kwamba ni nzuri. Je, kujadiliana sisi Waislamu yatakana tujadiliane vipi? Lilasafi shadid, watu siku hizi wameacha adabu za mijadala, wameacha adabu za hiwar. Tasikia mtu ajadiliana na mtu kwa njia ya kejeli, kwa njia ya matusi, kwa njia ya kumzushia urongo, si huyu ni mbwa, si huyu ni kadha, si huyu kadha. Ni mambo ambayo kwamba hayafai. Ikiwa sisi kujadiliana na wasiokuwa Waislamu tumeambia wajadilhum billati hi ahsan, jadiliana nao na kwa namna nzuri. Je, sisi kwa sisi? Kwa hivyo namna ambayo kwamba mijadala inaendelea katika mitandao kadha wa kadha ni mijadala ambayo kwamba haifuati ile misingi ambayo kwamba aliotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu asili ya mijadala sio kwamba haifai. Mijadala yafaa, na ni kinyume na watu, baadhi ya watu wa kawaida wanavyodhania kwamba oh, nyinyi mnajadiliana tu, mmepata wapi? Si dini ya siku hizi, si kadha. Taratibuni jamaa. Kwa hivyo tukiachana na maneno ya wajinga ambao kwamba wanaona labda watu kujadiliana nini ni mambo ambayo kwamba haifai, tukirudi kisomi, kujadiliana yafaa, mijadala hii yafaa, wajadiluhum billati hi ahsan, lakini kwa namna gani? Billati hi ahsan, yani tujadiliane kwa sababu ya kutafuta haki, tujadiliane kwa sababu ya kudhihirisha haki, tusijadiliane kwa sababu wewe wataka kumfedhehesha yule mtu mwingine, tusijadiliane kwa sababu wewe wataka kumshinda yule mtu mwingine. Tusijadiliane kwa sababu ya kutafuta ushindi binafsi. Jadiliana kwa sababu wataka haki dhihiri. Ama watu kukati wakajadiliana, kisha baada ya hapo wakaanza kumdhalilisha mtu waliojadiliana naye, sio amejikojolea, sio kadha, sio kadha. Haya ni mambo ambayo kwamba hayafai kabisa, wala si katika dini. Kwa hivyo mijadala yafaa. Mola Subhanahu wa Ta'ala yasema qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni hoja zenu. Huyu atoa hoja zake na nyinyi leteni hoja zenu. Msimtukane, msimkejeli, msimfedheshe, msifanye hivi na vile. Kwa hivyo aloweka ilmu tauhidi hakikatan ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ama tukizungumzia mathalan alo yaratibu haya masaili ya ilmu tauhidi, aloyaweka kwa namna hii ambayo kwamba iko na akayaratibu katika vitabu maalum, ni nani? Ni nani aloyaweka masaili ya tauhidi namna hii yalivyo, akayaratibu kwa namna ambayo kwamba tunaiona sasa hivi katika vitabu? Waliolifanya hilo ni jamaatun min a'immati ahli albaiti jamau aqwala Sayyidina Ali alayhi salam. Ni maimamu katika maimamu ahlul baiti, ndio watu wa mwanzo kabisa kulifanya hili, ambao kwamba walikusanya maneno ya Sayyidina Ali ka Sayyidina Zaid bin Ali alayhi salam. Kwa mfano Sayyidina Zaid, kuna rasaili zile za Imam Zaid, wal Imam Sadiq, na vile vile al-Imam Jaafar Sadiq. Katika rasaili zile za aimatu ahli albayt, rasail za Zaid bin Ali, rasail za al-Imam Sadiq, utaona ile tauhidi safi ambayo kwamba iliyokuwako ndani yake. Kwa sababu unajua wakati ule kulikuwa kuna vita kubwa baina ya Sayyidina Ali na baina ya Banu Umayya, na vita hiyo ilikuwa ni baina al-haq wal batil, mambo marefu. Kwa hivyo aimatu ahli albayt kama Sayyidina Zaid bin Ali, kisha al-Imam Sadiq, kisha baada ya hapo akaja al-Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayhi akakusanya naye. Kisha baada yake akaja al-Imam Ibn Kullab naye akakusanya masaili ya aqida. Na Ibn Kullab, al-Imam al-Bukhari alikuwa katika masaili ya aqida, yupo katika madhhabu ya al-Imam Ibn Kullab kama alivyoeleza nadhani al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari. Kwa hiyo al-Imam Ibn Kullab pia akaja akakusanya kama alivyoeleza al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari, bila shaka wala raib, mujalladi wa kwanza sahifa ya 243. Kisha baada ya hapo akaja al-Imam al-Bukhari akaandika kitabu Khalqu Af'ali al-Ibadi. Kisha baada ya hapo wakaja maimamu wa Mu'tazila wakaandika nao katika ilmu tauhidi. Kisha baada ya hapo akaja Abul Hasan al-Ash'ari akaandika naye katika masaili ya tauhidi, akawaradi Mu'tazila, akawaradi kadha. Angaa katika baadhi ya masaili utakuta Mu'tazila walikuwa katika sawa, Abul Hasan al-Ash'ari akawaradi. Lakini kwa hivyo rududi zile utakuta baadhi ya masail Mu'tazila walikuwa sawa, ya Abul Hasan Ash'ari ndo alikosea katika zile rududi. Na ni mambo marefu taban, tusikimbilie tu kupinga na nini, ni mambo marefu ambayo kwamba yahitaji wakati kufanya nini, kuyajadili. Kwa hivyo ndo masala hayo ya ilmu tauhidi yalikuwa na mtiririko kama huo. Nadhani dakika zetu zimetuishia, tutakutana tena katika kikao kinachofuata. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.